Okay, leo nafundisha jinsi ya kushusha Windows 10. Naomba uwe makini na uangalie, naeleza kwa Kiswahili, sitamki neno hata moja la Kiingereza. Kwanza nitakiwa uandae kompyuta yako, ubuti window kwenye flash. Kisha ingiza window yako kwenye flash, hapo mashine yako inatakiwa uizime, alafu unachomeka flash ndipo unawasha. Utatoka hapo utaenda kwenye F12, kuna F12 na F11 inafuatana na Dell au HP. Then mpaka ije menu utaikuta kwenye kioo chako. Kuna menu utaikuta hii hapa. Ukishaikuta hii menu utakuja hapo hiyo sehemu napoona nimeiweka, inaonekana kama ipo nyeupe nyeupe rangi. Hapo ndo utashusha na nani kutumia keyboard yako, utaweka hiyo sehemu ambayo nimeweka, then utabonyeza enter. Utasubiri itakuja hivi, utabonyeza next kutokana tunatumia Kiingereza. Hapo utakuja uta install now, utaisubiri itakuja hapa. Utashuka hapa chini hapo na kamshale ka mouse kanashuka, utabonyeza kwenda kuchagua size ya window unayotaka kuingiza kwenye kompyuta yako. Then mimi nachukua window Pro, Windows 10 Pro hapo na next. Nakuja hapo inabidi upige tiki hiyo sehemu unayoiona, naweka tiki, unapiga next. Utabonyeza maneno uliyobonyeza kwa kutumia hiyo mouse. Hapo utagawa, kwa sababu ni mara ya kwanza inatakiwa uigawe, ipatikane ya window, ipatikane na ya kutunza kumbukumbu zako. Maana kuna wengine unakuta mashine anashusha hivyo bila kugawa. Inatakiwa uigawe mashine yako ili uangalie manake MB zinazotosha au kwamba vipi. Najua lakini mashine unayotumia wewe itakuwa tayari ishaingizwaga, sio diski mpya. Hii tunaelezea kama diski mpya kwamba unatakiwa ufanyeje kama diski mpya, kwa sababu diski ya muda mrefu. Sasa hapo utabonyeza hivyo, utashakagua, then unaisubiri hapo utamaliza, kwa sababu nimeenda haraka kidogo kutokana hapo inachukua muda mrefu. Hapa tunaisubiri iwake, itakuja hapo hapo, itadai jina la kompyuta, ni kama unataka kuweka jina, password unawashia hapo, utaandika tu jina, then hii hapa imeshawaka, tushashusha window. Then ndio somo letu la leo. Kama hujaelewa dondosha comment. Asante.